Mchezaji wetu Edward Songo tukiwa katika mchezo dhidi ya Mashujaa FC aligongwa ama alipigwa na golikipa wa Mashujaa kiasi kwamba alianguka vibaya akapoteza fahamu. Kuna wakati ilielekea kung'ata ulimi, lakini bahati nzuri wenzake waliokuwepo, madaktari na watu wengine waliowahi kufika hapo, walimhudumia na kumwaisha katika hospitali ya Mawenzi kupitia gari la jeshi la polisi lililokuwepo hapo uwanjani. Tunashukuru huduma nzuri aliyoipata katika hospitali ya Maweni na ya haraka, hasa Daktari Ashiraf kwa kushirikiana na madaktari wenzake walimhudumia kwa haraka, walitoa vipimo kwa muda mfupi na majibu yake yakapatikana, na hatimaye ikagundulika kwamba alivunjika mfupa katika fuvu la kichwa unaoitwa zygomatic bone. Huu ni mfupa ambao ulivunjika baada ya kugongwa na kuanguka chini, na matibabu yake tayari yalianzia pale Mawenzi hospitali Kigoma. Lakini asubuhi ya Alhamisi tarehe 7 ya mwezi huu wa 3 2024, aliondoka kule Kigoma kwa ndege akaja mpaka Muhimbili, ambapo Muhimbili walivyomtazama na kumchunguza kwa undani, walibaini kwenye huo mvunjiko kulikuwa na damu iliyovia. Kwa hiyo wakaendelea kumpa dawa ambayo itasafisha eneo hilo na hatimaye kurejea katika hali yake ya kawaida. Kwa maelezo ya madaktari Muhimbili, kuunga kwa mfupa huo kutachukua muda wa mwezi mmoja na wiki 2, na wameshauri ya kwamba atapumzika kwa siku zisizopungua 90, kwa maana ya miezi 3, ndipo arejee katika shughuli yake ya kucheza mpira. Niwatoe hofu, niwatoe mashaka, hali yake ni nzuri, anaendelea vizuri na ameruhusiwa kurudi nyumbani ambapo atakuwa anarudi katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi.